Naitwa Rashidi Mohamed Mtima, katibu mkuu wa Chama cha Wafanyakazi wa Serikali za Mitaa Tanzania. Tuko hapa leo kutoa tamko la chama TALGWU kuhusu kuishukuru serikali kwa kuwarudisha kazini watumishi walioajiriwa kabla ya tarehe 20 Mei 2004 ambao waliondolewa kwenye mfumo wa malipo ya mshahara kwa kukosa sifa ya cheti cha ufaulu wa kidato cha 4. Ndugu zangu waandishi, napenda kuwapa pole wanachama wote wa TALGWU na watumishi wote ambao waliguswa na swala hili. Lakini niseme swala hili lilitokana na uhakiki wa vyeti uliofanyika kwenye utumishi wa umma ambao ulihitimishwa mwaka jana, na baada ya kuhitimishwa serikali ilitoa maelekezo kwa waajiri kwamba wale watumishi ambao wameajiriwa baada ya tarehe 20 Mei 2004 ambao waliingia wakidai wao ni form 4 na baada ya uhakiki wakaondoa vile vyeti na kudai wao ni darasa la 7. Serikali itoe maelekezo hawa watolewe, kwa maana ni sawa tu na wale waliogushi vyeti. Lakini katika utekelezaji wake hili swala kule kwenye halmashauri, waajiri walitoa wafanyakazi wote wa elimu ya darasa la 7, ambako wana wafanyakazi 7382 waliguswa. Sisi kama chama tulipoteza wanachama wanaozidi 3504, na katika hawa 2098 walikuwa watendaji wa vijiji, mitaa na kata. Kwa hiyo swala lililotokea mwezi wa 7 mwaka jana kwa mara ya kwanza, sisi kama chama tulianza kulifuatilia. Sasa tuliona kuna watu hawajatendewa haki. Kwa tarehe 11 mwezi wa 8 2017 tulifanya vikao na serikali. Tulifanya vikao vingi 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 sana. Serikali ikihusisha Wizara ya Kazi, TAMISEMI, utumishi wa umma, ikihusisha mawaziri, makatibu wakuu wa wizara na wakati mwingine hata management za wizara hizi. Tumefanya kikao na management ya TAMISEMI ikiongozwa na Engineer Musa Yombo, katibu mkuu wa wizara, tarehe 23 mwezi wa kwanza tukizungumzia swala hili. Tumefanya kikao na management ya utumishi wa umma ikiongozwa na naibu katibu mkuu tarehe 22 mwezi wa 3, na ndipo tulipokabidhi mapendekezo yetu serikalini na serikali ikafanyia kazi. Jana bungeni tarehe 9 mwezi wa 4, Waziri Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa George Huruma Mkuchika mbunge ambaye ni captain mstaafu pia, alitoa kauli ya serikali bungeni ikitamka warudishwe kazini hawa, walipwe mishahara yao yote, lakini wabaki kwenye utumishi wa umma mpaka wastaafu kwa mujibu wa sheria.